Yes, e bwana, leo tumekutana na Pimbi. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. E bwana, inakuwaje?
Good good mzee baba, mambo naje?
Kama kawa.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah, tumekutana wazima na always daima mkiachana mkiwa wazima, mkikutana mkiwa wazima ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa sababu uzima ndo kitu cha msingi sana katika maisha yetu.
Imekuwa ni endelevu kwa baadhi ya wasanii wanasema kwamba wametapeliwa vitu kama hivyo. Tumeona Diamond akisema kwamba ametapeliwa ndege yake ambayo private jet, lakini pia tumeona pia Harmonize anasema kwamba ametapeliwa vifaa vyake vya media na tayari ameshawasilisha taarifa zake serikalini. Lakini pia tumeona naye Lukamba anakwambia ametapeliwa milioni 200.
Lukamba?
Ametapeliwa milioni 200.
Lukamba gani?
Lukamba alikuwa mpiga picha Diamond.
Akalipe kwanza kodi ya nyumba. Maana yule mwanamke alivyomwacha hata kodi ya nyumba ilikuwa ni mtihani. Kwa akalipe kwanza. Wewe Lukamba kodi ya nyumba tu inamfurusha mbio. Sasa hiyo milioni 200 anatapeliwa vipi? Unajua kuna vitu vingine sio vya kuigiza. Kuna vitu vingine sio vya kufanya. Mimi nawaambia hawa watu, kuna vitu vingine sio vya kufanya. Studio yake imesha wapi? Alifungua studio. Msanii aliyetapeliwa milioni 200 studio umefunga. Milioni 200 unafungiwa studio kwa kushindwa kulipa kodi. Yeye kwani hatujui kama Lukamba kashindwa kulipa kodi?
Kumbe kashindwa kulipa kodi
Kashindwa kulipa kodi ya studio imefungwa.
pale Imagix.
Iko wapi? Wewe unaisikia tena Imagix? Wewe unaisikia Imagix, hata yeye mwenyewe unamsikia mdomoni mwake akiitamka Imagix.
Nimepita pale nimeona imefungwa.
Wasiwe wanasababisha sisi tunaongea bana vitu vingine. Lukamba alipokuwa anakaa hajatimuliwa. Pale alipokuwa anakaa analipiwa demu, analipiwa na yule Sesi, sijui Sesi, analipiwa kodi, hajatimuliwa. Mimi najua siri nyingi sana za Lukamba, akae kimya. Milioni 200 wapi? Lukamba pale alipo ukimuomba milioni 1 tu ni eka eka. Milioni 1 tu. Sasa mtu milioni 200 mpaka kesho analitesa aliyopewa na Diamond. Hata kubadilisha basi ununue hata EST basi. Alafu unatuambia milioni 200. Anajua milioni 200 ule. Milioni 200 ameipata kwa biashara gani? Yaani Lukamba ana biashara gani ya kuingiza milioni 200? Tuwe na mipaka ya kuzungumza. Tujue hiki tunapaswa kuzungumza, hiki hatupaswi kuzungumza. Mimi nitawafumua, mimi nina mafaili. Msanii yoyote, mtu yoyote unamjua wewe maarufu, mimi na mafaili yake. Sasa huyu Lukamba mwambieni akiendelea kuongea nitafumua mafaili ambayo hatuamini katika macho yake kwamba mimi Mr. Pimbi nina mafaili yake. Nina mafaili yake. Mpeni onyo, mpeni salamu Lukamba. Aache uongo uongo. Yaani kufanya kazi na Diamond basi amekopi uongo uongo na ujanja ujanja wa Diamond. Aache. Aishi maisha. Hawa ndio maana wakipata matatizo sisi tunawaangalia tu hivi. Tunawaangalia tu. Kwanza sema milioni 200 wewe. Milioni 200 zitibu moyo wako sasa. Zitibu figo, una milioni 200 wewe. Wangapi wamejisifia milioni 200, milioni 50. Mwisho wa siku anapata maradhi tu ya kujitibia kwa milioni 100 tu, kwa milioni 2, 3, 4, 5 wanahangaika. Tunawaona wangapi? Mwambieni Lukamba wakati anadanganya ajue kuna shida. Wakati anadanganya Lukamba, mwambieni kuna kipindi atapata maradhi ya milioni tu. Simuombei, lakini atapata shida ya milioni tu. Itakuwa eka eka. Kwanza mnajua Lukamba anakokaa ni wapi saizi? Mtu wa milioni 200 unakaa Tandale kwa tumbo.
Tandale kwa tumbo.
Lukamba anakaa wapi sasa wewe? Unapajua wewe mtu anamiliki milioni 200 Tandale kwa tumbo, chumba chenye kimoja cha kupanga.
Anakaa Bunju.
Bunju wapi bana wewe? Acheni wewe huko Bunju. Nyie wa wapi nyie? Hivi nyie hamwajua watoto wa mjini hawa?
Kumbe Lukamba anakaa Tandale.
Kwa tumbo.
Kwa tumbo.
Chumba kimoja. Kama hivi kipindi cha mvua Lukamba anahangaika.
We.
Sasa hii kipindi cha mvua Lukamba anatangatanga, mara kai kwa rafiki yake apige story ziishe, kumbe chumba kinaingia maji. Alafu unakuja kutupigia story za milioni 200 hapa. Ndio maana nakwambia mimi nina mafaili yao, asiendelee kuongea. Akiongelea Lukamba siku moja nitakuja kufumua mafaili hatuamini macho yake.
Kwa kule Bunju kwa nani?
Sio anapiga misele hivi watoto wa mjini wewe wajue.
Na ile duka alomfungulia mpenzi wake.
Duka gani bana? Lukamba mwenyewe alipo pale duka. Yeye mwenyewe alipo duka anafungua duka saa ngapi? Yeye mwenyewe Lukamba alikuwa analelewa na mwanamke. Haya, hilo duka anafungua saa ngapi?
Kodi ile la nani?
Wewe hujui kama Lukamba alikuwa analelewa na mwanamke?
Asifahamu.
Sasa hujui wapi bana alitimuliwa mpaka alitimuliwa. Mwanamke aliacha kulipa kodi, Lukamba akatangatanga. Hana jambo Lukamba, akae kimya. Mwambieni akae kimya, Mr. Pimbi naongea, Lukamba kaa kimya kabla sijakufumulia mabomu yangu.
Okay, tukija kwa Harmonize, ni kweli kwamba bilioni 7 ametapeliwa katika wakati anaanzisha process za kuandaa media yake?
Kwa swala la Harmonize kutapeliwa bilioni 7, to be honest, mimi siwezi kulifungukia zaidi kwa sababu napata mashaka wale waandishi waliomhoji Harmonize kule Kenya, taaluma yao ikoje ya uandishi wa habari? Kwa sababu mtu anasema ametapeliwa bilioni 7, mmeishia hapo, mmeridhika, hamjataka kujua prosesi za kutapeliwa ama kuibiwa. Amesema hamjataka kujua imeibiwaje, ilikuwaje mpaka kaibiwa, kaibiwa katika mfumo upi, wamemwibiaje, njia gani iliyotumika yeye kuibiwa hiyo bilioni 7. Yaani waandishi kule wametepeta, wale waandishi walikokuwepo Kenya wale wametepeta, ilibidi wahoji vizuri tujue sosi ya Harmonize kuibiwa, kama ambavyo Diamond ametuambia ametapeliwa, akatuambia Mr. T-Touch kampuni tangu lini kamwibia mtu jamani? Kampuni inayotengeneza private jet imwibie mtu?
Na kesi ashapeka serikali.
Alafu kesi wapi bara, wasanii nao waongo, hamna kitu hapo. Kwa hiyo mimi nikipata nafasi nitamuuliza vizuri Harmonize, na wewe ukipata nafasi kama mwandishi penyeza swali kwamba Harmonize, tunaomba kujua AZ ya wewe kuibiwa ilikuwaje, ili tujiridhishe. Lakini saizi hapa tunashindwa kufunua mafaili kwa sababu hatuna details za kutosha. Kwa hiyo ilibidi tupate details za kutosha ili tumchambue, tujue Harmonize naye anatudanganya au anatuambia ukweli.
Na ukigundua kama anatudanganya,
Namkanyagia mimi na laheri mimi.
Bosi wako.
Rayvanny mwenyewe anajua kama mimi mwendawazimu namkanyagia. Unasema Harmonize. Rayvanny anajua kabisa Mr. Pimbi ukijikanyaga anakanyaga kweli kweli.
Okay, hapo hapo tukibakia kwa Harmonize, tumeona kwamba akiwa Kenya alisema kwamba mtu ambaye anaweza akamfurahisha ama akamfanyia vitu vizuri anaweza kumchorea tattoo, lakini mwisho wa siku akiona mtu huyo anamfanyia vitu vibaya anafuta tattoo ambayo ameichora. Pengine hii ni dhahiri kwamba tayari ashafuta tattoo aliyomchora Diamond mwilini mwake.
Mimi kiukweli mimi niko upande wa Harmonize kwa sababu Harmonize alikuwa chini ya WCB. Harmonize alikuwa chini ya Diamond Platnumz. Wamefanya biashara ya mziki. Kwa hiyo alikuwa na haki ya kumchora tattoo kwa sababu ni bosi wake, lakini walikuwa ni washikaji. Sasa ule ushikaji umekufa, umeingia uhasama, umeingia uadui. Wewe unabaki na tattoo ya mtu kazi gani? Mtu upigi naye story, uongei naye, hamsalimiani, hamfanyi kazi tena pamoja. Tattoo ya mwilini mwako inabaki ya kazi gani? Sababu kila ukilala ukiamka ile tattoo unaiona kama kero. Si umeelewa? Kwa hiyo Harmonize alikuwa sahihi kuifuta tattoo ya Diamond Platnumz. Yuko sahihi kabisa. Na mimi nampongeza kufuta hiyo tattoo. Kwa sababu wewe mfano una demu wako. Huu mfano haufanani na kwao. Mtu asije akasema nimefanyisha mtu na demu wake. Mfano mtu na demu wako au mkeo. Mapenzi yametaradadi, yamenoga, utachora tattoo. Mkiachana ile tattoo si kero kwako. Sasa Harmonize na Diamond hawafanyi tena kazi pamoja.
Kwa imekuwa kero kwake.
Na hawako karibu, sio tu kufanya kazi pamoja, hawako tena karibu. Ingekuwa kwa mtu kama Rayvanny hivi ni sawa, kwa sababu bado wako close, bado wana ukaribu na wanapiga story na wanafanya collab pamoja. Lakini kwa Harmonize kufuta tattoo ya Diamond ni sahihi. Ni sahihi na mimi nampongeza.
Tukija hapo kwa Rayvanny, tumeona kwamba kuna watu wanasema kwamba Rayvanny ashatoka WCB lakini amezidi kama kujishusha fulani hivi kwa Diamond, kuwa karibu na Diamond. Ukiwa kama msemaji ama mzee wa fakti wa Pimbi, ukiwa mzee wa fakti mzee, pengine tungepata kujua fakti hii hapa.
Shida watu wanatamani kumuona namna ambavyo Rayvanny alitoka WCB atoke kama vile ambavyo Harmonize alitoka ama Rich Mavoko alitoka. Maisha yako hivyo. Hakuna haja ya kuachana na mtu ugombane naye uvutane naye.
Halafu hii ndio vita ambayo inasababisha mziki na Bongo Flava ya Tanzania inadidimia, kwa sababu watu wakiachana kwa ubaya, they will not support each other. You understand? Kwa hiyo wasanii wetu inabidi wapeane support. Wanapeana support vipi? Lazima wahakikishe kama wameachana, basi waachane kwa usalama na waendelee kufanya kazi na waendelee kupeana connection, kwa sababu connection hizo nazo Harmonize sio hizo nazo Diamond. Connection hizo nazo Diamond sio hizo nazo Harmonize, sio hizo nazo Rayvanny. Kwa hawa wasanii wanahitaji kupeana support, wanahitaji kufanya kazi kwa pamoja ili kupeana support kuifikisha mbali Bongo Flava.